Siwezi kucheat. Lakini wewe, si ni wewe umeleta hizo.
Sasa mbona uko hivyo?
Siwezi kucheat. Ni nini?
Wewe si umesema,
Wewe shida yako ni nini?
Hadi uko
sikiza. Si
Shida yako ni nini?
pregnant, eh?
umesema ukuliwangi na wanaume?
Shida yako ni nini?
Huyo
Jackson ni dem.
Unajua ni wewe umeleta story yote.
Ah, we, sasa unaanza kunipiga.
Ni wewe umeleta story yote.
Ah, sikiza.
una unasemaje wewe?
Nyangi vizuri. Unifinyangi poa.
Kuja hapa.
Toka.
Akudinyangi poa. Na ulisema
Eh, nataka boy anidinye vizuri nisikie. Sasa simtaki, nataka boy sasa.
saizi unataka boy.
Simtaki.
Unaona venye anasema?
Kai, unasemaje wewe?
Eh, simtaki.
Kuja hapa.
Eh.
Unasema
Ati nimeachwa sitaki tena maswali. Te, te, te. Nenda pichi kula upepo wa bahari. Na umwagilia mo. Sisi hapa hivi, welcome to Reality Spark Media is the channel to be. Tunafanyanga hivi, so that is why we have come to do what we want to do. And it's on a street at Reality Spark Media. By that kama huja subscribe, subscribe, road to 10K subscribers. Now we are at 9. Mimi nafanyianga any one test. Nikiongea hivi kuna mademu wanakaa huku wawili. Na watu wanakaa mtu ni kama umevaa same same lakini si same same tena. They are just tupe utamu director. Umeona?
Ondoa, ondoa.
Kuna siku nimeanza sanitize to dem kama utu ikapatikana kuwa utu to dem tulikuwa tunakuliana maboy. Unaona? Sasa wacha niangalie hawa nao nione wanakuliana maboy ama iko vipi?
So mimi nijifiche, nifiche kamera.
Wewe jifiche juu wakikuona jua wanaweza hepa. Alafu kitu kingine, confirm sauti, confirm sauti ukiona unaenda ukiconfirm ukiniambia tunaweza chukua simu kama backup.
Iko sawa sauti.
Wacha niwakute chifiche. Sasa ni
Sasa
na mumetoka huku? Mimi naitwa Kito by the.
naitwa Baha.
Naitwa Baha.
Eh.
Sasa.
Poa.
Okay, mimi naitwa Kito. Wewe unaitwa Baha?
Eh.
Baha. Unaitwa nani?
Fight.
Oh, Faith, mimi nafanyanga show za YouTube. Niko na channel inajiita Reality Spark Media. So huwa natembea kwa street kama hapa hivi napata watu kama yani watu wawili, a pair of two people. Either dem to dem ama boy to boy. Na wauliza maswali mbili tatu, alafu from there huwa na award kila mtu 5000 5000. That is kama tuko in agreement. But if we are not in agreement, mimi waambia mtu I can release you to go. But naona nyinyi umeshikana. Umesema tu nani?
Baha.
Baha jina ya boy ama ya dem?
Baha tu ni jina ya mtu yoyote.
Oh, jina ya Bahati. Oh.
Demu anaweza itwa Baha, boy anaweza itwa Baha. Nacheki.
Oh, nacheki. Mmetokea huku mlikuwa mnatoka wapi?
Tunatoka kwa nyumba, tunafika hivi soko.
Hii Sunday mmetoka hivi mnaenda hivi.
Mm.
Baadaye niko na kamera pale.
Mm.
Msisikie vibaya nikisema niko na kamera juu nafanyanga reality show yenye naenda kuonyesha kwa TV.
Mm. Mm.
Sasa tuseme wewe na wewe ni nani? Juu mmeshikana mikono sis ama ni masizi ama?
Huyu ni be wangu.
Ah, sema ukweli.
Kweli, huyu ni be wangu.
Ah, Baha.
Mm.
Huyu ni mtu wako?
Yeah, for real.
You are the one I've been looking for. Director, tuko sawa? Nimepata watu sasa, tuacha tupige story tuwape. Sasa kuja tusimamie hapa. Kama ni be wako, sisi ni nani tukatae kuwaongelesha kidogo? Huyu ni be wako? Ah, confirm, mwambie kitu nisikie, confirm.
For real. Hey, babe, I love you.
Mm, babe. Love you too, babe.
Director anasema tusimame hivi.
Sababu ya jua.
Anasema juu ya jua msichomeke, tusimame hivi. Nyinyi mna date?
Mm.
Ah.
Mm.
Siamini bwana.
Huyu ni be wangu.
Huyu ni be wako?
Ah.
Umesema unaitwa nani?
Fight.
Faith. Ukasema unaitwa Baha.
Yeah.
Baha ndo sisahau. Haya, if you are dating, okay, mi hufanya pia couples, nauliza couples maswali. Director ungesimamia pale?
Iko best.
Iko best ikiwa hapo hivyo. Okay. Naulizanga even couples maswali mbili tatu, from there we know what to do.
Mm.
Kama nyinyi mna date, mme date for how long?
Like 3 years.
3 years from now.
Eh?
Wewe naye anadanganya ama ni ukweli?
Ni kweli.
3 years.
Yeah.
Hebu ningependa kuwauliza hii relationship yenu ilianza aje? Sasa tuseme tuanze. Okay, mnaweza nipea space nisimame katikati yenu?
Haina mambo.
Aya, kuja usimame hapa, mwingine asimame hapa. Please, naomba tu.
Simama tu, simama tu hapo.
Mbona?
Ndio tuongeleshane vizuri so that when nikishika hii kitu hivi kila mtu sauti itaingia vizuri.
Come on.
Imagine na award nawapea kitu 5000 5000.
Lakini bei ilikuwa twende wapi?
Maintain tu, simama hapo.
Maintain.
Dakika jamo.
Bebu amesema maintain. Ndio niwaulize maswali sasa. Maintain, maintain. Maintain.
Okay.
Thank you. Daka, umesema daka?
Jamo.
Jamo means moja. Okay, daka jamo. Nikuulize, sasa mkiwa hivi, who is the man, who is the nini?
Huyu ni girlfriend yangu.
Huyu ni girlfriend yake. Huyu ndo sasa una hiyo nisiongee. Huyu ndo sasa mtu wako.
Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Faith.
Faith. Faith ulianza. Okay. Si kwa ubaya. Wacha niulize maswali fulani lakini si kwa ubaya. Kama ndakuudhi utasema pole na kama pia ndakuudhi utasema pole. Umai date boy ama this is the first time maybe umedate msichana?
Okay, I had a boyfriend. Nilikuwa na boyfriend nikiwa bado high school, form 1, form 2 hapo. But kuna time nilikuwa nimemtrust sana, akakuja akanikosea. Sasa nikaona as in, nikachukulia ni kama boy wote ni wakora hivyo. As in, sasa venye nikapatana na yeye nikaona tu better ni date dem to dem juu dem haezi ni cheat kwa urahisi.
Dem hawezi kucheat kwa urahisi.
Sasa nika prefer sasa wakati nilitest first na yeye nikaona siwezi muacha. Sasa nikaona hata nilikuwa na waste time kwa boy. Sasa nikaona better tu nikuwe na yeye.
Better ukuwe na huyu. Ukaona unajiwaste ukidate boy.
Eh.
Boy alikuwa anakuwaste how?
As in alikuwa anani play.
Anakuplay. Huyu akuplay?
Ani play.
Haya. Wewe umplay?
Simplay.
Hakuna siku umewahi kaa hivi ulianza na boy. Hakuna siku umewahi kaa hivi ukasikia wacha leo ni have a man.
Hata sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi fikiria hiyo.
Hey, hii mambo yenu ndo siwezi sasa elewa iko namna gani sababu hatuna date boy. Direct hii simu yangu haileti sauti. Sijajua kwa nini ama iko kwa no disturb. Ndugu yangu anaweza kuwa ananiangalia juu kuna call zenye nangoja pale. Sasa unasema huwezi date mwanaume tena.
Siwezi.
Okay, I'm sorry to ask you this question. Director ni confirm yanga sauti juu niko worried sana na sauti. Wewe mbona tuliamua ama umezaliwa hivyo? Unajua naweza uliza kitu ikuudhi lakini mimi nasema pole juu tuko pale unaweza pata mtu ako ready kukusaidia maybe kwa njia moja na nyingine.
Si hivyo. Unajua mimi sijai date boy tangu nizaliwe. Nimedate madem tu hivyo tu yani.
Madem tu.
Eh.
Utamu gani kwa mademu ukidate mademu?
Yani huwezi elewa.
Siwezi elewa. Okay. We okay, sasa you mean that when you compare a man, ni hiyo tu ya kukucheat ama kuna reason nyingine?
Ni hiyo tu.
Okay, nataka uambie hapa wanaume kitu kimoja. When you compare between romance ya dem na boy, gani una feel poa?
Ya dem.
Ya dem iko sawa?
Eh, iko sawa.
Ah.
Wanaweza.
Wanaweza?
Eh.
So huwezi date tena mwanaume wewe?
Siwezi. Hata akuje aje siwezi.
Tuseme maybe unatamani kupata mtoto.
Ah, siwezi.
What will you do?
Siwezi.
Huwezi pata?
Sitamani. Sijakuwa na hiyo kufikiria saa hii. Naona tu niko sawa.
Na ukifika Hujakuwa na hiyo kufikiria saa hii, na ukifika mbele ufikirie that maybe you need to have a kid hivi.
Siwezi. Can adopt.
Unaweza adopt tu. Na uishi naye.
Eh.
Wazazi wako wamekukubali?
Hakuna kitu watafanya juu mimi siwezi.
Wewe ni wewe.
Eh, mimi ni mimi.
Wewe si wazazi wako.
Eh.
Okay, tuseme ni challenges gani maybe mnapitia hapa katikati ya hii relationship yenu, ni challenges kama zipi?
Challenges hata sioni.
Hujaiamka asubuhi ukasikia maybe kuna issue mbili tatu ama okay, una challenges zozote?
Niko sawa.
Wewe uko na challenges yoyote when you are dating the
Hakuna challenge yoyote.
You are just good.
Yeah, I'm good.
Una eh?
Sipiti challenge yoyote kuwa na yeye. Yaani na feel tu poa nikiwa na yeye. Ako sawa.
Ako sawa.
Anapendeza.
Haya, swali lingine. Sasa hizi ukikatiwa na maboi wa unawaambia aje?
Nani maboy? Ah. Hata sina hiyo time ya kuongea na hawa. Sina kabisa.
Hauna time. Pale toka boy kamepiga luku vizuri kama huyo director wangu. Kama kako tu sawa kanasema mimi nakutaka. Huwezi?
Siwezi. Siwezi. Hata kuje na nini siwezi.
My people, comment down there if is this a relationship yenye inaweza dumu. By this sijaifanya any couple kama hii. This is the first time. Na I think mnaweza tupea mafunzo kidogo hapa hivi, kuna watu wata learn through you. Na kama if you are good, you are good. Yeah, if you are good, you are good. Okay. Sasa tuseme ndarudi kwa maswali yangu imeisha sasa, ndarudi kwenye kenye kimenileta. Mi hufanyia couples kama nyinyi sasa, nafanya kitu inaitwanga test. You say we unamdate, yeye anakudate. So test yenye mi hufanya, do you believe that huu demu anakucheat? Umeishika simu yake?
Nashikanga simu yake but
Mostly ukishika unafanyanga nini?
Naingianga tu gallery kucheki mapicha, kitu kaa hizo.
Mapicha. Alafu kama wimbo inaimba tena una change pale kwa ura.
Hivyo tu.
Una change ka wimbo. Hiyo ndio wewe unaangalianga.
Yeah.
Wewe umeshika simu yake?
Yeah.
Ni wapi unaendanga sana?
WhatsApp. Gallery.
Hizo ndo unaangalianga. WhatsApp gallery. Uko na freedom simu yake, uko na freedom nayo?
Fingerprint yangu inafungua simu yake.
Na yako ina
Yake inafungua yangu.
Ukweli?
Mm.
So ucheat, umcheat?
Ah, simcheat.
In case ukuwe unamcheat.
Siwezi.
Uwezi.
Siwezi.
In case yakuwa anakucheat.
Hadi sijui venye ndaeza date.
But you trust that hawezi kucheat.
Yeah.
Oh, so mi huangalianga couples kama nyinyi tunapitia is like tunachukua simu tunapitia kidogo tunaangalia if mmoja wenu ako faithful. If you pass the naitwanga aje the test, huwa napea mtu 5000 5000. That is what we normally do. So I don't know if you are ready ama hamko ready. Ndaanza wewe uko ready, maybe tupitie tuangalie simu ya mtu wako kidogo, kama wewe pia uko ready tuangalie simu ya mtu wako kidogo kama unasema. Are you ready?
Yeah, mi niko ready.
Wewe?
Anza na yake.
Means you are ready.
Yes, I'm all ready. But anza na yake.
Nianze na yake. Sasa simu nisaidie. Yeah. Mbona mko na courage hivyo? Director.
Yes sir.
Sasa hawa wako na courage wamenipea hata huyu ashanipea yake.
Kwa shilingi urushe juu Moi Simba.
Moi Simba leta sasa nisaidie na yako.
Lakini
Yeah. We just start with anyone. Mimi ndaanza na
Anza na yake.
Direct.
Anza na yake.
Aya, kuanza na yake si shida.
Akupatie.
Unipatie.
Na ukana zote.
Tena simu.
Nishike zote.
Sianze na yako.
Si anaanza tu na yangu but mpe.
Ni nini babe? Anze na yako. Kwani haunitrust?
Nakutrust but mpe tu yako anze nayo.
Acha anze na yako, babe. Ni nini babe?
Sawa, mpe ashike. Anaanza na yangu.
Nishike tu.
Lakini sianze na
Ndaanza na hii walai. Aya, weka yako huku chini. Ndo nianze na hii. Weka tu huku chini.
Lakini mbona uangalie?
Okay, sasa mimi tumesema tunafanya test.
Sikucheat, babe.
Yeah.
Na mbona hivyo?
Sikucheat babe.
Mpe tu simu.
Siwezi kucheat.
Please. Hata tungekuwa tunamaliza hizi madakika tungekuwa tushamaliza.
Mpe.
Yeah. Si ungekuwa unafanyia hii kitu mapema. So hii ndio yako. Hii ni yake. Okay, nitarudia for the last time. Unamcheat. If unamcheat sema tuna babe na kucheat na imekuwa hivi imekuwa hivi. Hatukuna haja tuangalie juu atakuwa.
Siwezi mcheat, siwezi mcheat. Hata najua siwezi.
Huwezi mcheat. Wewe pia uko sawa.
Mimi si cheat walai.
So if kama mko sawa, mimi utake dakika moja na kupea uongeleshe mama kidogo. Baba umuongeleshe baba kidogo naye akuongeleshe. This is the baba, si ndio? Yeah, umwambie mbona ulimchoose? Mbona unaishi na yeye, ni kitu kitamu kuanzia wakati mpaka saa hizi. Maybe amewahi kufanyia kitu ya maana, maybe sasa leo muappreciate kwa kamera, mwambie thanks you have been doing this for me. Na hivyo ndo tuna have kukaa. Ukimaliza kumwambia wewe nawe pia umwambie. Mkimaliza mimi niko tu hapa nyuma ya kamera, mimi nikuja, si ndio? Utashika hii kwa mkono na wewe ushike hii. Ambieni maneno matamu. Mimi niko hapa na direct. Sitaki kusikia, nitasikia pia mimi mbele.
Babe, si unajua nakutrust.
Pia mimi.
Nakupenda babe. Si unajua siwezi kucheat. Hope huwezi ni cheat pia.
Siwezi.
Najua umenifanyia mengi. Siwezi kuacha babe. Mimi nakupenda wallahi.
Nakupenda pia.
Ni wewe tu babe.
Come on. Pia mimi nakupenda. Siwezi kucheat. Si unanijua tu.
Najua babe.
Siwezi.
Sauti kidogo tu, sauti kidogo tu juu.
Haina mambo. Nampenda. Hadi nadai tuende kwa wazazi nimtambulishe. Unaona? Siwezi kucheat.
Babe, niko ready.
Pia mimi. Hadi tuko ready kufanya wedding.
Haya.
For real.
I'm ready pia.
Haina mambo. Nakupenda tu sana.
Penda pia.
Come on.
Wamemaliza.
Wamemaliza. Nimesikia hapa kuna wedding inataka kupangwa. Unataka kufanyiwa wedding?
Eh.
Direct.
Yes sir.
Sasa nyinyi wewe ukioa huyu, mkioa sisi tunaoa akina nani? Eh? Anyway, it's just a matter of fun. Unase, okay, kumaanisha saizi wazazi wako hawajai jua, maybe mjai pelekana kwa wazazi.
Eh, but ana plan kunipeleka.
Kwa familia yako mtu yote anajua una date na wewe?
Sijui, but huwa nampost. Kupost huwa nampost. Si huwa wanamuona?
Wewe unapost ukisema nini? Unajua mimi naweza post director wangu niseme my G, leo umefanya kazi mzuri, wewe unampost ukisema nini?
Okay, like huwa naweza mpost nasema the best of my life. My heart owner hivyo.
Unampost hivyo. Mara ya mwisho.
Even Valentine nilimpost. Ah.
Mara ya mwisho ulikuwa na mwanaume ukasikia mwanaume ilikuwa umesema huyu umedate for 3 years.
Okay, ule boy nasema alinidate, alikuwa ananikatia nikiwa high school. As in tulikuwa tumemeet tu, sikuwa nishai hata date na yeye. Sasa venye nikaona ameanza kunicheza na ni mapema ndio nikasurrender. Sasa mtu nilimdate wa kwanza ni huyu.
Huyu.
That's why siwezi mwacha.
Ni nini alikufanyia ukaona hii nimefanyiwa
Eh, mapenzi jo, achana tu.
kama gani?
Mapenzi jo, achana tu.
Alikupea tu mapenzi fresh hivi ukasema.
Eh, mapenzi.
Ni nini huyu amewahi kufanyia maybe ukaona huwezi mwacha?
Ila upendo tu yake. Hadi ananipenda hadi siwezi sema. Naona tu hawezi ni cheat.
Hawezi kucheat.
Eh.
Eh, inaitwa dunia, dunia. Sasa ni tuongee kidogo. Kuja tu tunaweza kuja tuongee kidogo. Kuja tu.
Kiasi tu.
Eh?
Nakaa.
Ah!
Sahi sahi.
Mnarudi sai? Na nitakuwa nimemalizana na hawa. Sawa sawa. Unasema na huku kuko fertile leo.
Ndio wengine pia.
Leo huku kuko fertile mbaya mbaya mbaya. Leo sasa wacha wanasemanga ndege wameshika kwa mkono ndio yako.
Yeah.
Siachilie iende sasa, hii ndo yangu. Acha tutakutana tu na wao. So unasema kuna siku maybe amewahi kufanyia kitu ukasema hapa hii kitu
Sijawahi ona.
hujaiona.
Eh.
Aya, ni huwa mna overcome challenges gani ndo msikuje kukosana? Lazima kuna mtu overcome vitu. Nyinyi huwa mna overcome nini ndo msije kosana siku moja?
As in, kukosana naye yani itakuwa ngumu kidogo. Itakuwa ngumu kidogo. As in kitu naweza maybe anaweza kuja jam, maybe atoke mahali anipate maybe hata na neighbor tunaongea. Hiyo ndio inaweza fanya react kidogo, atataka ajue tulikuwa tunaongea nini hivyo.
So wewe una avoid vitu kaa hizo.
Sasa Na avoid vitu kaa hizo. Huwa nakaa tu solo nakaa solo.
Asikupate ehe. Sasa mkiwa hivi, huyu ndo ulipa nyumba. Mnaishi pamoja?
Eh.
Mnaishi naye?
Mm.
Mmekaa kwa nyumba muda upi saizi?
Kwa nyumba tumekaa 2.5 years.
2.5 years.
Mm.
Oh, mlidate for like months alafu mkachukuana.
Mm.
Sasa nani husimamia bill za nyumba? Ni yeye, umesema ni yeye.
Yeah. Eh.
Wewe sasa ndo ukiingia hivi wewe ndo kusema.
Ndio hivyo sasa.
Wewe ndo baba, yani ukifika unasema ugali samaki leo na wewe unachangamka, si ndio?
Mm.
Unaamka unafua sasa bibi mwenye nyumba.
Mm.
My people, acha tuangalie msema ukweli. Ulisema nianze na hii ya juu. So ndarudisha hii kwa hii ni yako?
Eh, hiyo ni yangu.
Hii ni yako. So tuanze na hii. Director, sauti unaniconfirmianga niko worried sana na hiyo sauti.
Sawa buda.
Iko sawa? Utatuwekea password. Director, unaniangalia pia kwa WhatsApp, kuna client na have kuchukua mahali. Pia kwa WhatsApp unaangalianga. Wameniunlockia. Tunaanzanga na direct calls, eh? Kwa direct calls kuna mama, kuna Faith. Kwanza umemsave nani?
Faith.
Huyu ndo Faith. Huyu ndo umemsave na emoji za love. Eh? Nimeona ni yangu imefanya hivyo. Oh, ni pole.
Ni yake.
Hapa kuna mafuti, kuna watu, kuna mama. So nisisome za Faith, Faith the Love. Nisome Faith the Love, si ndio?
Yeah.
Eh, nimeona kuna Faith the Love. Msiangalie hapo kwa Faith the Love. Kwa direct calls hakunanga vitu mingi, tunaangalianga tu venye mtu ameseviwa just to confirm kitu kimeseviwa. Kapigi kapia. Sioni kama kuna kitu. Tuingie kwa direct messages. Direct messages. We people we always say that direct messages. Tuko hapa sasa kwa direct messages. Ah, iko na fingerprint sasa, tuweke ka fingerprint tu kitu unlock. Anajaribu kuangalia huko unlock tukiendeleanga. Kuna mtu amecall? Kuna mtu amesema tu sawa. Iko sawa, shoot iko sawa. Kwa direct messages sasa, kutoka hapa kwa direct messages kuna Airtel Kenya pia uko hapa kwa direct messages. Kuna amerudi ama Jimmy. Jimmy. Kuna kademu hapa kanajiita Vivian, kamekuuliza ni aje, kakaambia niko poa. Wewe sasa kamekuuliza ni aje, kaambia niko poa. Utamanage kunipitia jioni? Ukamwambia leo naweza late kutokea job.
Yeah.
Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Vivian ni beshte yangu, tunapiga naye mboka, unaona. Saa ile time nimeenda ile kuchange, ananiambia nimpitie kwa hii room yake nimchukue, una get.
Unaenda kuchange ndio upitie kwa room yake?
Eh, nimchukue tuende.
Aya. Vivian akwambia. Sasa sikiza.
Sikuamini.
Umwamini?
Sikuamini.
Umemshuku na Vivian?
Ah, sijaiona hiyo message kama hiyo. Akupitia aje jioni? Umpitie aje?
Hata some tu hadi mwisho. Uncheki ni beshte tu ile. Ile sometimes tunatokea job.
Mbona umpitie, babe?
Ah, ah, si.
Si uliniambia unakaa mtu solo.
So unacheki kwa hii barabara kama hii huwezi tembea solo. Lazima mkuwe wasee ka wawili mnakuja mkipiga story. Ukiwa solo unachoka. Jua ni kali ni.
Mbona umpitie?
Lakini hawajaongea kitu mbaya. Amesema tu nipitie jioni ukitokea, nipitie ukitokea. Ukamwambia anaweza tokea late. Kuna class tech hapo sitasoma. Sasa you are not comfortable.
Endelea.
Anataka. Haya, sioni kitu ingine. Kuna ebu kamu unipate bypass, hiyo ni Roni. Si ndio?
Eh.
Roni alikuwa anakuambia mpatane bypass.
Roni naye ni beshte yangu. Kuna fomu ingine tulikuwa tumepiga tukiwa huko Mboka. Sa alikuwa amefika hivyo akacheki pedi akaniambia nimpate pale bypass.
Bypass, yeah. Bypass. Director, sauti niko tuna shida na sauti. Haya.
Lakini mbona huko umeniambia? Hiyo form yenu.
Mic one inakufa ilikuwa hivyo.
Hukuwa around saa singe make kukwambia.
Babe, si ungenipigia simu.
Sikuwa na credit.
Si ungeni reverse, mimi nilikuwa na credit.
Haya. Wewe unafanyanga job? Wewe unakaa tu kwa nyumba?
Eh.
Ah, wanawake wanakaanga tu kwa nyumba. Acha sisi wababa tufanye kazi, ndio?
Ndio hivyo sasa.
Wababa tufanye kazi. Wanawake walinde nyumba wapike. Si ndio?
Eh.
Sisi wababa tufanye kazi. Please call me. Hakuna kitu ya maana hapo. Tufungulie WhatsApp sasa tuone. Tuingie hapo kwa WhatsApp, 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 WhatsApp. Director kilo tu kamefanya ka unaniambia teketeke unang'oa hiyo pin ya chini. Natumia simu kurekodi sauti.
Sawa, tunatumia mic moja.
Sasa tunatumia mic moja. Director nipee tu ile simu in case anything happens before. Tunatumia mic moja. Tusijimess. Tuko hapa na watu wanaweza tupea mafunzo mbili tatu. I think we can continue using this one. Si ndio? And back up tu. Atu umesema?
Shafungua WhatsApp.
Yes, kuna plan school. Kuna kaboy kako hapa kanaitwa Mike. Kamekuambia hi morning. Unajua mimi nakutakanga, wewe kakaambia unanitaka for what? Sasa wewe kakaambia unanitaka for what? Lakini mimi utamani tu nikae na wewe manze. Wewe kakauliza ukae na mimi wa mimi ni mwenzako. Kwa mwenzangu aje na wewe tu mimi naweza kukatia. Wewe kakaambia mimi sikatianangi na maboi, sawa? Maybe unipee sister yako. Unasikia nyamwambia?
Eh.
Yaani wewe ni mkali hiyo?
Eh.
Maybe unipee sister yako. Kakakutusi. Kakwambia fala wewe, ukasema fala ni wewe.
Ndio hivyo sasa.
Yaani upende upumbavu.
Ndio hivyo.
Upende usoro. Hii simu sioni kitu ingine juu text naona ni zako. Jikonfirmie kama kuna kitu ingine. Kama kuna kitu ingine. We mwenyewe jiangalie penye hatujaangalia, si ndio? Jiangalilie, wanasemanga kuna kawimbo kana trend hapo director before akifungua. Kanasema we si mamangu. Ah, twende kwa so. Umekasikia?
Eh.
Twala twa ndio hiyo sasa. Hako ndo kana trend sasa TikTok, mambo mbaya hako sasa. TikTok ni hiyo tu kanatoka South Africa. Sawa? Ume confirm, jikonfirmie. We jikonfirmie tu. Mimi niko tu na wasiwasi na sauti huko.
Tunapiga na mic moja.
Unapiga na mic moja.
Mbona umesema hiyo?
Malizia, malizia.
Hakuna babe, ni nini?
Wacha ajikonfirmie.
Angalia, angalia.
Wacha ajikonfirmie.
Sina confirm. Kwani hauni trust?
Trust.
Jikonfirmie ndugu ya sister yangu. Unasema wewe hutaki mtoto?
Taki.
Ni ukweli? Mtafutie mtoto.
Ako kwa njia na kama.
Nimesikia unasema majamaa wajui kuromance.
Hawajui.
Wewe umepata na mjamaa mzuri tu akakushika vizuri tu.
Hata sijaitamani na sitaki.
Sio huwa anani romance.
Ni heartbreak ulipigwa tu ama ni nini?
Ai, sitaki.
Hata hutaki.
Sitaki.
Sawa.
Imezima. Sasa director anasema simu imezima, simu ni 3 2 1, simu imezima. So tunaanza kutumia mic, tutaekelea tu sauti hapo. Tutatumia simu. Oh, so nikurudishie hizi?
Yeah, ziko tu sawa.
Nikurudishie juu simu imezima, kama hiyo mic imezima. So hapa hivi tuko kwa direct message. Tuko kwa tu unlock. Keka pattern kidogo. Unaona unlock tu.
Lakini nini unataka kuona?
Ah, si unaona vile tumepita pita tu kwa hii tunda yako pia tunapita pita. Sisi tunakuanga tu tunapita pita sana.
Lakini unajua
Hata before izime, si before izime itakuwa tumemaliza.
Ai, sitaki.
Iko percentage ngapi? Ah, tutakuwa tume hiyo
Hiyo ni mob.
Power bank iko.
2% ziko mob, director.
Babe, lakini si utaona kitu.
Eh, hadi power bank iko huko.
Eh, uko siko na power bank?
Eh, nilibeba.
Leta na cable, uko na cable hapo?
Eh, ndio hii.
Tunaweza changamkia tu. Ikizima tutaweka.
Ah, ah, si shida. Acha tu tusome.
Ikizima tutaweka. Hapa hivi tuko kwa
Kwani unanicheat?
Hapana, babe.
Mbona unajishuku?
Sijajishuku.
Weka password.
Nishamwekea.
Ameweka, tuko kwa direct calls. Umemsave nani?
My heart owner.
My heart. Rudia.
My heart owner.
My heart. You are the heart owner. Heart owner. You own the heart. Sasa hapa hivi confirm kama namba ni yako ya heart owner, ni yako?
Yeah, ni hiyo.
Is your number? Aya, tuendelee, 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 tuendelee. My heart owner, kuna Sis, kuna Jackson. Fred, kuna Halima, kuna Sis tena. Au ndo watu wamekuwa wana call. Jackson ako namba 2. Hatona uko namba 1. Yaani vile zinaenda yani na mama mlikuwa mnaongea na mama. Leo mlienda kanisani? Hivi ama mlienda church?
Tumerudi kwa church.
Hapa sio kitu. Leo tuingie kwa direct messages. Direct messages watu hawataki siku hizi. Umetry kumcall. Director upo unakumbuka ikifikanga 30% inakata inaanza upya 30 30 minutes.
Eh. Mm.
Tusirekodi kitu hakuna. Kuna Jackson amejaribu call akakuuliza morning, ukamwambia morning tu. Hapo ni kwa Jackson. Ukamwambia na wewe ukamwambia ni Jackson. Jackson akakwambia mimi niko tuna 200 bob kwa simu. Ukamwambia nitumie. Si ndio? Jackson ni nani?
As in ni neighbor tu.
Unajua Jackson? Jackson. Tuambie tu Jackson ni nani? Ambia baba ukweli. Jackson is Jackson.
As in anakaa tu kwa hizo plots tunakaa.
Sawa. Wewe unamjua?
Mbona sijajua Jackson?
Si ni mgeni kidogo, sijai kuonyesha beba, nitakuonyesha.
Oh, amekuja juzi.
Eh.
Wewe ndo unashindanga kwa plot.
Eh.
Sawa, tuendelee. Wewe akamwambia mimi nitumie. Wewe ukamwambia nitumie tu. Aya, text zikaendelea hapa tena. Jackson akakwambia jana maidhuri ulinifanyia vibaya. Ulifanya ninyeshewe kwa mvua ukiniambia unakaa. Ukaniambia utakaa. Make sure next time usiniambie. Wewe ukamwambia ukaambia Jackson aje? Elewa baby, baby boy tulia. Hata nikikuweka si unajua nakupenda, unajuaje napima trust? Unajuaje napima trust?
Babe, Jackson.
Yeah.
Babe, anakaa tu ni mgeni anakaa tu.
Mgeni tu aje
Kuna dem aliniomba simu alikuwa na chat na yeye.
Demu anakuja kuchat. Ni nani? Who is this?
Ni Kapienga alikuwa na chat na yeye.
Before tufike hapo kwa Kapienga, wacha tuendelee kusoma.
Haina haja.
Kapienga tuachane na yeye kwanza. Sasa tuko tuna nyinyi hapa. Aya, akamwambia hivyo. Hapo ndo wewe ukamwambia aje? Unampima trust. Hii ndo text ya mwisho venye imekuwa. Tufungulie WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Babe, si utasomea kwa nyumba.
Fungue.
Lakini ushaanza kujam.
Nilokia tuko kwa WhatsApp.
Yeah.
Josel Media.
Niko na my friend wangu anaitwanga Josel Media. Josel Media, big up to those people have been walikuwa wametuma message niwasalimia. Kuna Josel Media. Jamaa anafanya kazi safi, mfikeni pale at YouTube yake, msubscribe before tuendelee kusoma text za huyu. Umesema tu huyu ndo babe. Na hapo kwa direct message tulipata mtu anajiita Jackson. Still hapa hivi tumepata Jackson. Who is Jackson?
Beshte tu.
Beshte tu na amekuita babe.
Anatoka huko hivyo, anakaa kwa hizo plot tunakaa.
Anakaa kwa plot mnaka. So tuambie tu kweli Jackson before nianze kusoma.
Eh. Alikuwa anataka dem fulani anaitwa Masi, anatoka hapo tu around.
Jackson amekuambia morning, kamwambia morning tu. Kakwambia wewe ukamwambia babe nitumie 200 bob ya lunch. Jackson akakwambia babe niko tu na 200. Maybe nikutumie one chwani ndo pia mimi ni buy credit ya 50 bob nitakucall. Ukamwambia it's okay nitumie hiyo. Jackson akakwambia babe lakini unanifanyanga vibaya. Wewe ukamuuliza nini? Ukamwambia juzi juzi uliniacha kwa mvua. Hii text ni kama amerudia na kule uliniacha kwa mvua kukinyesha. Wewe ukamwambia tulisort hiyo mambo kwani utashinda ukirudia kitu kimoja? Wewe ukamwambia hivyo. Si ndio? Aya, akakuuliza guess what? Niko na surprise for you. Ni ya nini? Venye uliniambia uko na ball babe, nimeanza kujipanga vizuri ndo niweze kulea mtoto wangu. Wewe sasa ulimwambia uko na ball. Babes, nilikwambia niko na ball, ndio niko nayo. Kwani are you happy? Akakwambia I'm happy goes niko karibu kuona mtoto wangu. It's only like 7 months. It's like ni kama uko na mimba ya 2 months, ndio? Kulingana venye mumechat, kulingana venye mumechat.
Sina ball mimi, sina ball mimi.
Si umemwambia hivyo?
Sina ball. Maybe alikuwa na text
Kwani
Babe, Jackson babe, nakwambia ukweli babe, I'm sorry babe, sijui Jackson mimi.
sema ukweli.
Sijui Jackson. Acha nikwambie ukweli babe.
Sasa unasema hujui Jackson, mara unasema ako kwa plot ni mtu amehamia hapo juzi.
Jackson, hapana, acha nikwambie ukweli. Huyu boy alikuwa anataka Masi. Unajua Masi. Acha nikwambie, ni kama venye
Sasa
Mbona hadi unamtumia picha hapo?
aliitisha. Hapana, maybe Masi alituma juu hakuna picha ya Masi kwa hiyo simu.
Mbona unacheat?
Mimi sijui Jackson babe.
Hapana,
Sijui Jackson. Nimplay aje? Hizi miaka zote alafu nikuje nikuplay saa hii?
mbona cheat?
Siwezi. Sikucheat, mimi sikucheat, sina boy. Sina boy.
Unaona hadi uko pregnant.
Mimi siko pregnant. Twende saa hii OC.
Twende.
Twende tu confirm.
Uona
Mimi sikucheat babe. Ni nini? Mimi sikucheat.
Mbona
Sikucheat ni nini?
uona
Sikucheat ni nini? Mimi sijui Jackson. Mimi sijui Jackson.
hujui Jackson?
Simjui.
una cheat?
Pigie.
Eh?
Simjui.
Una cheat?
Acha nichukue tu namba in case.
Simjui, siwezi kucheat ni nini? Mimi siwezi kucheat.
Tupigie Jackson.
Eh, mimi siwezi kucheat.
Nimechukua namba, acha nichukue tu in case.
Tumpigie?
Eh, mimi siwezi kucheat.
Nimechukua.
Babe, siwezi kucheat.
Sema tu ukweli Jackson.
Siwezi kucheat. Kwani saa hii ndio nikucheat miaka yote?
Na tukimpigia ka
Babe, siwezi kucheat. Ni nini?
tunaweza pigia huyo Jackson.
Babe, siwezi kucheat.
So hujui?
Mimi simcheat. Naweza aje kumcheat? Siwezi kucheat mimi.
Jackson akikuja una cheat.
Babe, mimi sikucheat. Hata atakwambia mimi siwezi kucheat.
Sawa. Tunaweza call Jackson.
Siwezi kucheat. Nini?
Tumcall.
Ah, mimi siwezi kucheat.
Tucall Jackson.
Badala ya kumcall, tunaweza enda hata OC tu confirm.
Hapana, tena tunaweza call Jackson.
Mbona umcall? Si mimi nimekwambia, kwani huwezi niamini?
Sawa, umesema Jackson ni nani?
Huwezi muamini. Si nimekwambia mimi simjui.
Ati umjui na ushausema ni neighbor, sijui mara
Eh. Ala,
Basi
nani.
alikuwa anakaa huko babe, acha nikwambie
ushasema ni neighbor.
Eh,
ukweli. Ni nini babe? Siwezi kucheat.
sema kweli Jackson.
Ukweli babe, siwezi kucheat. Siwezi kucheat.
Hai.
Ni nini babe? Babe, siwezi kucheat. Siwezi kucheat babe. Ni nini? Kwani nimefanya nini? Siwezi kucheat mimi.
Unanicheat na Jackson.
Sikucheat babe. Siwezi kucheat.
Tumpigie.
Babe ni nini?
Tumpigie simu akikam.
Sasa mbona? Babe, mimi siwezi kucheat babe.
Huyo anacheat.
Babe, siwezi kucheat. Ni nini? Siwezi kucheat.
Wewe unaona tu tuachane.
Babe, siwezi kuacha. Siwezi kuacha.
Jackson.
Mimi simjui. Sasa ya nini?
Umjui na anapatikanaje kwa simu yako?
Kwani unitrust?
Kwani ni simu ya nani?
Basi alikuwa na hii simu. Babe, maybe ni aliyetoka simu.
Hapana, Masi ni nani? Unacheat.
Ni ule neighbor.
Hapana, usikuwe hivyo.
Sina kuambia ukweli. Babe ni mimi. Mimi siwezi kucheat. Ah, mimi siwezi kucheat.
Masi ni nani?
Ni ule dem anatoka.
Unanicheat na Jackson.
Siwezi kucheat. Siwezi kucheat. Ni nini? Siwezi kucheat.
Babe, uko na ball.
Mimi sina ball babe. Babe, sina ball. Babe, sina ball.
Kwanza sikiza.
Uko na ball.
Wewe tuambie kwanza Jackson ni nani?
Kwa hivyo.
Si umesema
Sina ball babe.
Jackson ni nani?
Babe, sina ball.
kwanza tuambie Jackson ni nani?
Sina ball babe.
Jackson ni nani?
Ni nini?
Ngoja kwanza,
Uko na
Babe, vita
sutulie.
ball.
nini?
Eh?
Ah.
Sikiza, cheki.
Babe, vita ni ya nini?
Baha. Baha, wacha kwanza tuambie, wewe tuambie Jackson ni nani?
Mi sina ball.
Si useme
Huyo ndio, huyo anacheat huyo.
Sitenda osi, mi sina ball.
Jackson ni nani?
Sina ball, ni best anaishi huku kwa rendo.
Unajua kitu umeshinda kusema ati ni beshte beshte beshte.
Anakatia masi, sio mimi. Ni nini?
Hadi Masi ni nani?
Hebu ngoja tuone.
Ni nini?
Eh?
Aya, tuendelee.
Na wewe shida yako ni nini?
Aya,
Hadi usikue hivyo.
Sina babe mimi.
Aya, angalia anasema ni Masi, huyu ni nani? Hii picha ni ya nani?
Ni yake.
Umetumia Jackson picha ukiwa hata hauna nguo hapa.
Babe, mi siwezi kucheat.
Hadi unatuma nude photos.
Hii ni picha gani?
Babe, mi siwezi kucheat.
Si ndio hii hapo uko nude?
Si unaonekana kuanzia hapa kurudi huko.
Eh.
Babe, siwezi kucheat.
Na si useme tu ukweli.
Ni nini? Babe, siwezi kucheat. Na wewe shida yako ni babe, siwezi kucheat.
Una cheat. Mbona una
Siwezi kucheat. Lakini wewe, si ni wewe umeleta hizo.
sasa mbona uko hivyo?
Siwezi kucheat.
Wewe si umesema
Ni nini? Wewe shida yako ni nini?
Hadi uko pregnant,
sikiza. Si
Shida yako ni nini?
eh?
umesema ukweli wangi na wanaume?
Shida yako ni nini?
Huyo ana
Jackson ni dem.
Unajua ni wewe umeleta historia yote.
Ah, we, sasa unaanza kunipiga.
Ni wewe umeleta historia yote.
Ah, sikiza.
una cheat.
Babe, siwezi kucheat.
Usichitu uanze kunipiga for nothing, sawa?
Siwezi kucheat. Ni wewe umeleta historia yote.
Si useme tu Jackson ni nani?
Shida yako ni nini?
Eh, Jackson ni nani? Na hadi uko pregnant.
Mimi simjui.
Wewe si umesema unajua kuna
Twende OC, twende OC.
Osi nini?
Babe, yani muda yote huwezi ni trust.
Uko pregnant, eh?
Siko pregnant. Hii muda yote huwezi ni trust.
Hadi unakuliwa na Jackson.
akaambia
Ni nini
Hapana babe.
sikiza, akaambia Jackson na
sikufanyie?
Hakuna.
kumisi ile mbaya.
Ni nini sikufanyie?
Sikiza, si uache nisome.
Ni nini? Wewe shida yako ni nini?
Ukaambia Jackson na kumisi ile mbaya.
Kwani nini sikufanyie?
Wewe kwenda hata unidinyangi vizuri.
Unasemaje wewe?
Unidinyangi poa.
Kuja hapa.
Toka.
Akudinyangi poa. Na ulisema
Eh, nataka boy anidinye vizuri nisikie.
akudinyangi vizuri.
Eh, nidinyangi poa.
Na si ulisema ucheat? Eh?
Mimi hata simtaki, nataka boy sasa.
Saizi unataka boy.
Simtaki.
Unaona venye anasema?
Kai, unasemaje wewe?
Eh, simtaki.
Kuja hapa.
Babe.
Unasemaje? Kuja hapa.
Babe. Babe ni nini?
Unasema aje?
Babe sitaki.
Unataka.
Sitaki.
Mbona unaniwestia time yangu?
Haundinyangi poa.
Ungesema tu kweli.
Babe, nataka mtoi.
Wewe unataka mtoto. Na mbona unakana Jackson si nini wako?
Eh.
Jackson anajua unakuliwa na huyu.
Mimi hata nidinyangi poa.
Simama utuelezee, simama utuelezee.
Achana hata na huyo aende, huyo ni
Amepunguza.
Si usimame utuambie, mwambie asikie ndio huyu siku hizi amepunguza nini?
Siku hizi amepunguza. Ah, nidinyi poa.
Si umwambie ndio huyu hapa. Simama.
Siku hizi haundinyi poa. Mimi sikutaki.
Unasemaje wewe Kalai? Eh?
Sikutaki.
Unitaki?
Sikutaki.
Si ulisema anakufanyia kila kitu huyu?
Sikutaki.
Si ulisema anakufanyia kila kitu?
Hata simu yako narudisha. Shika.
Unasemaje?
Shika simu yako.
Na nakufanyia kila kitu.
Shika simu yako.
Hadi nikakubuyia simu kila kitu.
Shika simu yako. Yako sitaki.
Nini sikufanyia?
Shika, shika simu yako.
Kwani nini sikufanyia?
Shika simu yako. Babe, shika simu yako.
Leta.
Ngoja, Jackson yako wapi sasa?
Ako. Amefanya?
Ndio bwana yako sasa.
Ako.
Umeshindwa ukidanganya huyu, si ndio?
Mimi nataka mtoi.
Sasa uko na mimba, tuambie tujue basi. Kama uko na mimba, tuambie tujue basi.
Simtaki.
Unitaki?
Simtaki, simtaki.
For real?
Simtaki.
Nimeshika. Leta kila kitu yangu nishaikupea.
Simtaki.
Leta.
Sitaki.
Leta.
Kwani venye ulikuwa unanidinya ulikuwa unanilipa?
Simu yangu leta.
Alikuwa anakudinya aje sasa?
Venye ulikuwa unanidinya ulikuwa
Si utuambie alikuwa anakudinya aje?
Leta simu yangu.
sitaki, sikupei
Leta.
Alikuwa anakudinya aje?
simu.
Leta simu yangu.
Sikupei.
Si we.
Sikupei simu. Ndio hiyo simu yako.
Leta simu.
Ndio simu yako.
Achana na yeye aende tu, hii ni matako. Hii haina akili.
Na mlikuwa mmeplani kufanya harusi?
Bana.
Si mnadanganya hapa.
Wewe una cheat wewe? Sawa. Enda kwa huyo Jackson wako matako.
Hebu kuja kidogo Baha. Ulisema unaitwa Baha? Baha, nikuulize. Ni ukweli huyu mtu ni girlfriend yako?
Eh, tumedate for 3 years.
Ama ni na wewe hujaijua kama anakucheat?
Sijaijua kama ana cheat. Na hadi nilikuwa inafaa nimpeleke kwa mom but acha aende.
Ukipeleka huyu kwa mama, wazazi wako wanakubalia tumpeleke? Ama wanajua situation yako?
Wanajua.
Yeye ako na Jackson. Sasa
Acha akae na huyo Jackson. Acha tu mimi nitapata demu mwingine ananipenda. Unacheki.
my people. Sijajua kama demu anakuliana ni sawa. Na kameenda kako mbali director.
Ndo kazi. Akarudi. Naenda wapi sasa?
Akarudi. Ati amesema anaenda kwa Jackson. My people, huyu ameenda kwa Jackson, huyu naye ameteremka hivi ameenda. Mimi nimesema asanteni sana, sina lingine na sina budi kufikia mwisho. Hebu tuone kama yapi yatatokea. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.